Na mtazamaji, tunaendelea na maskani, na kwa kweli hakuna jambo la maana zaidi kama usalama. Kwa hiyo ndio maana tumezungumzia usalama. Ukiangalia Alhamisi iliyopita pia viongozi kutoka maeneo ya Nakuru walizungumzia sana swala la usalama na ikawa mada ambayo ilikaa kwa muda mrefu.
Yeye kuna solution gani? Badala ya kulima.
Kwa hiyo tutaturuhusu tulizungumzie, maanake ndio ya maana zaidi. Lakini pia nimkaribishe Phyllis Bartoo ambaye ni mbunge wa Moiben, karibu sana katika studio zetu, na hujachelewa sana. Wanasema kawia lakini ufike. Alifika mapema, alikuwa na majukumu mengine ambayo lazima kuwa ayachangamkie, lakini tuwashukuru kwamba amechangamka na amerudi. Na nilikuwa nataka kuzungumza kitu kwamba tunachukua mapumziko turudi.
Mhm.
Kuna msemo mmoja ulikuwa tukiusoma shuleni, ulikuwa ni kama unaweza ukacheka lakini una mafunzo, kwamba unaweza kutumia nguvu nyingi lakini kwa lazima ujue una silaha aina gani. Ndio naambiwa kwamba huwezi kwenda msalani kama hujajua idadi ya maji ulionayo ama karatasi ya shashi ulionayo, kwa sababu ndio itakutegemea kama utatumia muda mwingi ama utatumia muda mchache zaidi. Kwa tumekuwa tukiona kila serikali ikiwa na mbinu za kukabiliana na utovu wa usalama katika maeneo ya bonde. Kila serikali imejitahidi na kila serikali inaamini kwamba ilifanya kadri ya uwezo wake. Je, tumekuwa tunafanya kwa kufaulu ama imekuwa tunatia maji kwenye kikapu? Tunajua wazi kwamba yatamwagika chini.
Vile umesema kweli, kila serikali imejaribu. Hata serikali ambayo tuko nayo ya Mheshimiwa Rais William Ruto imejaribu. Waziri pia Murkomen amejaribu. Ule waziri alikuwa Mheshimiwa Kindiki amejaribu. Lakini hii ni jambo ambalo ni la kijamii. Isipolitatuliwa kijamii, polisi haitamaliza.
Mm.
Maana wameishi hivyo miaka nenda miaka kuja. Kulingana na mimi, wacha kukuwa na ile truth and reconciliation.
Sure.
Wacha jamii siongeleshane, siseme hii inafika mwisho.
Siongeleshana.
Na pia tuikatishe ile mviringo ya hiyo maneno, that circle hiyo tuikate, kwa sababu kuna mtoto sasa mdogo pale aendi shule, anajua mwenzangu alienda akaiba ng'ombe akaoa, ako na ng'ombe 1000.
Mhm.
Wacha hata mimi niende niibe, nitanawiri kimaisha. So jamii kama itaongea na kukubaliana, bado risasi na bunduki ama kuleta polisi haitasuluhisha hiyo maneno. La pili pia, kukuwe na walinzi usalama kwa wingi, ndio tusitegemee wale raia ambao wanapewa bunduki. Alafu jambo la tatu pia tuiache siasa kwa hii maneno. Kwa mfano tumeona kwa hiyo video umetuonyesha hapo, mwenzetu Mheshimiwa Cherargei kutoka Nandi, yeye tu akipata nafasi kila mahali, akiwa kila mahali anaongelea Mheshimiwa Murkomen.
Hajawahi fika Kerio.
Yeye hata hajui hiyo Kerio Valley iko wapi, hajui nini inaendelea, lakini akishika,
Mhm. Mm.
Hajawahi fika eneo lote.
hajaifika huko, lakini akishika tu mic, yeye ni kuongelea Murkomen.
Hajawahi. Atueleze Mm.
Murkomen amejaribu. Na hata ukienda pale ukiongea na jamii watakwambia Waziri Murkomen amejaribu.
Ni sawa Murkomen amejaribu eh?
Lakini
Lakini Bwana Rashid pia ni muhimu tuseme ya kwamba shida ya usalama haiwezi sana kutatuliwa kwenye baraza. Lazima mikutano ya usiku baina ya viongozi na walinda usalama uweze kufanyika, kwa sababu tutakuwa tukidanganyana, na pia viongozi kutoka kule North Rift wawe sincere wenyewe, kwa sababu kuna wakati mwingine uliona walikuwa wamepigwa and one leader akatoa gari lake kuendea wale wahalifu, kumaanisha pia baina sisi wetu viongozi tunafaa kuwa sincere kwa hili janga la usalama.
Kweli, kweli kabisa, wacha nichangie.
Anachokizungumza, napenda alichokizungumza ndugu yangu Mandazi, kwa sababu pia anamaanisha kwamba tunaweza kuwa tukimbilie jamii, lakini kumbe tatizo tuko nalo sisi kama viongozi, kwa sababu sisi ndio tunakutana na wale jamii, na kama kuna baadhi yetu ambao tunaunga mkono kinachoendelea, basi hata vikafanywa vikao vya usiku mchana nini, havitazalisha matunda.
Kweli kabisa, asa nataka kuchangia hapo.
Naam.
Unajua hao watu wenye wanapigana, hizi jamii zinapigana ni jamii zetu. Sisi kama viongozi, siku za kuomba kura huwa tunawaendea na tunawazungumzia na wanatupigia kura.
Mm. Yeah. Sisi ni jamii pia. Yeah.
Sasa kwa nini saa zile siasa imeisha tunarudi tena kupigana? Ingali saa zile wanaenda kwa debe kupanga laini kule, wanaenda na amani na hakuna vita. Sasa kitu yenye inafaa kufanyika, sisi kama viongozi tuache serikali I mean, tuachie wenye wamechaguliwa, wenye wamewekwa kwa hizo idara wasimamie na wafanye kazi yao.
Vitengo.
Sisi kama viongozi wa siasa tufanye siasa, tuweke siasa kando.
Kando.
Manake tukikuwa tunaenda kila mahali, tukifika tunaizungumzia, tunatumia kama contest. Tunaitumia kama contest. Wale pia wanatuona. Sasa mimi nikizungumza pale kwa barasa, nikisema, nikitoa vitisho, hakuna vile tutatatua. Na the solution itatoka kwenye jamii yenyewe.
Jamii.
The agents of that change lazima itoke kwa hao jamii, kwa sababu pale mimi nilipokuwa mwalimu pale university tulikuwa tunafunza kitu inaitwa social network theory. Ukitaka kufikia a solution lazima utafute networks. Mimi, rafiki zangu, rafiki za pale, alafu tunachukua hiyo information pole pole. Watu watazungumza, watu watatoa hata hiyo habari wenyewe. Lakini tukiitumia kama contest ya kushindana pale, nani anaweza, nani ako na muscle, nani ako na political power, hatutaitatua.
Tuweze kusaidia.
Tutakuwa tunachangia, na pia wale watu wetu watakuwa na watatuangalia na kuanza sasa kuwa na kiburi na vita.
Na unajua Phyllis, na napenda sana umeleta hoja nzuri. Na unapozungumza jamii, huwezi kuepa kwamba wewe pia ni kiongozi wa jamii. Kwa sababu wewe ni kiongozi wa lile eneo.
Kweli.
Kumaanisha kwamba ile jamii yote wanatarajia kwamba kutakuwa kuna ushirikiano na mnajuana.
Nakuaminia wewe.
Kwa unaposema kwamba hili swala liachiwe jamii, wewe uko ndani ya jamii. So tuweze kujua nyinyi kama jamii ya eneo lile ni mambo gani ambayo mnadhani kwamba yanapaswa kufanywa, mambo gani yasipofanywa, kwa sababu hata yule mzee ambaye yuko pale katikati ya ule msitu bado wewe ni kiongozi wake, na bado yeye anakuchukulia kama wewe kiongozi wa jamii.
Lakini sisi sasa, mimi kama nimechaguliwa kama kiongozi wa jamii, nisiwe pia nikuwe na goodwill, nisiwe pia ninazungumza pale lakini chini ninaweka moto, kwa
Naam.
Chochea.
sababu wale watu hawatakubali. So unajua wananiangalia kama kiongozi wao.
Naam.
So kila mahali, hata tukiongea kwa runinga, hata tukiongea kwa barasa, hata tukikuwa na boardroom meeting, lakini kama roho yangu bado iko tu na mpango ya vita,
Naam.
Chochezi.
ninachochea, kwa sababu wale watu wanaangalia kiongozi yao. That's why nilisema kama viongozi tuache siasa, na pia mimi tuseme kama waziri ameenda pale Kerio Valley kwenda kuzungumza na wananchi wa pale, isikuwe mimi sasa ninakaa chini, lakini saa zile tunafanya barasa ninaweka shindano, ninaacha fire,
Naam.
Chochezi pale.
alafu navaa sura ya innocence ile ya okay, tuko sawa.
Na kuna kitu ambacho kipo hapa, na unajua sisi tukija maskani watu nasema ni kama vile hospitali.
Yes.
Ukimchoma mtoto sindano anapolia, ukimwonea huruma unamwacha na ugonjwa. Nia anapolia uishindilie kabisa ndio apone.
Ndio apone.
Inaonekana kwamba kuna kitu kimoja lazima mkifanyie kazi kabla jamii ifanye kazi. Viongozi lazima mzungumze kwa sauti moja.
Kweli.
Na viongozi lazima maanishe mnachokisema. Kwa sababu hata jambazi anapoona kwamba kweli kuna mgawanyiko, hutumia ule mwanya na yeye kuweza
Kabisa.
Kweli.
kutekeleza. Na kwa ukweli inaonekana wazi kwamba lipo tatizo kwa viongozi wa kwa Bonde la Ufa kwamba kuna baadhi amzungumzi kwa sauti moja.
Kabisa.
Gideon, tatizo kubwa hilo.
Rashid, vitengo vya usalama ya serikali wako na mbinu ama njia ambazo wanaweza zitumia kujua kiongozi mgani anachochea usalama. Wanazo hizo mbinu. Sasa mimi ningesema wachunguzwe wale viongozi kama kunao, kwa sababu sasa hatujui. Lakini vitengo vya serikali wanasijua nani anaweza kuwa anachochea.
Mandazi ametupa kicheko chengine, sijui kama ni cha Zai kwa hatujui, amecheka kidogo.
Lakini
Nakuja baadaye nikuulize kicheko cha maanisha nini.
cha muhimu Rashid ni kwamba tusiingishe siasa kwa hii maneno ya usalama. Tuachie vitengo vya usalama ifanye kazi yao.
Kabisa.
Tuko na waziri, tuko na PS, tuko na police service, wacha sifanye kazi zao. Wacha viongozi wahubiri tu usalama. Lakini kujua jinsi ambavyo utairekebisha hiyo maneno ya usalama tu si politicize. Kwa sababu mimi kama mtu wa kutoka Elgeyo Marakwet huwa nakerwa sana nikiona kiongozi anasimama pale na anaanza kutukana Waziri Murkomen Kila wakati, kila wakati.
Anamkumbusha tu kwamba majukumu yake.
Amkumbushi yake ni kama inakuwa kama kero kila siku, kwa sababu kwani tumeangalia kulikuwa na upotevu wa usalama pale north, pale kaskazini, Samburu pale Laikipia imetulia, pale Lamu pale imetulia. Usalama kumekuwepo Kenya hii sahi, imekuwa tu hii pockets 1 2 3, lakini waziri pia anajitahidi, unamwona ako pale anafanya ile kikao cha usalama, jukwaa la usalama, unaona amekuwa pale, amekuwa Meru, amekuwa wapi, amekuwa wapi, anajaribu. Lakini tukaishika kama viongozi tumlaumu tu waziri kila wakati, unashika tu mic, waziri tumtoe, waziri tumtoe. Mheshimiwa Rais mwenyewe anajua kwa nini alimpatia kazi. Lakini sikuwe sasa kwa sababu mimi niko na chuki na huyo waziri mimi kivyangu, kwa sababu ni huyu mtu mmoja tu huyu, kila wakati waziri, waziri, waziri. Mimi kama mwenye natoka Elgeyo Marakwet na sisi ndio tuko na hiyo shida pale Elgeyo Marakwet. Tumeuliza wananchi, mnaona waziri anafanya kazi? Wananchi wanasema waziri anafanya kazi, wanaiona hiyo matokeo hiyo kazi yake. Sasa sisi kama wabunge wa kutoka pale tunasema hapana, hiyo imetosha. Imefika mahali tutakwambia wewe mheshimiwa, tafuta mbinu zingine za kuongelelea, lakini si kutaja tu waziri kwa kila jambo.
Na kuna hoja muhimu sana ambayo inajitokeza kwa sababu nasema kwamba labda pengine inaweza kuwa kuna watu ambao wana tofauti zao binafsi kimtazamo wako. Ndio maana kila saa anashutumu, na ukasema kwamba kimtazamo wako hauamini kwamba kuna viongozi ambao labda pengine huenda wakawa wanachangia utovu wa usalama, lakini kama upo, umesema asasi za kiusalama zifanye uchunguzi
Kabisa.
Okay.
na ziendelee. Lakini ukizungumza hii hoja, na nataka kumleta, kuna hoja ameizungumzia dada yangu hapa Sargon, nataka ianzishe, lakini kuna hofu fulani ya wananchi ambao wanatizama hichi kipindi sasa hivi. Ukiangalia katika jumbe alikuwa anaangalia, wana hofu, maanake wanasema Rashidi, siku ambao viongozi wetu watakuwa wa kweli, shida zitaisha bonde la Ufa. Hizo ndio jumbe ambazo zinaingia. Wanasema Rashidi, au viongozi ile siku watakuwa kweli, ama waamue kuwa kweli hapo studioni na waseme ukweli ule uliopo.
Yeah.
Lakini kama wataondoka, Rashid, kumaanisha kwamba watazamaji wanajua kwamba hamtuambii ukweli.
Okay.
Na watazamaji wanataka ukweli. Mandazi, ukweli ni upi?
Bwana Rashid, umenipata kidogo nikicheka kwa sababu inajulikana wazi ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wana fuel na kusupport kwa sababu them themselves wana benefit kutokana na hivi vita ambavyo vinaendelea. Mheshimiwa Kimaya akasema ya kwamba kuna vitengo vya serikali ama vya usalama wanaweza wakafanya uchunguzi na wakajua ni nani. Inajulikana na kina nani, ni serikali tu kuchukua hatua. Kusema ukweli, shida ipo.
Na kama wanajulikana, najua kuna kitu ambacho nafikiri ndo nasoma jumbe, kwa sababu kama wanajulikana ni kina nani, mbona waachwe watu wakipoteza maisha? Mbona waachwe waangaishe wananchi? Yaani ni watu ambao hawawezi kabiliwa, ni watu ambao wana nguvu kupita kiasi, wana nguvu kushinda mkono wa sheria. Kwa sababu hilo ndio swali watu wanauliza, kama kweli wanajulikana, mbona wamekuwa wakiachwa wakihangaisha wakazi? Mandazi.
Ndiposa Rashid tunasema ya kwamba hao ambao wanajulikana kwanza, ndiposa wale ambao tunaongoza kwa niaba yao waweze kuamini ya kwamba hii kazi inaweza fanyika, waweze kupelekwa, wawekwe ndani na pia wao wahukumiwe. Ijulikane ya kwamba huyu kiongozi ambaye alikuwa na fuel na kusupport na kufinance mambo na vita kule North Rift amepelekwa kotini na amepatikana na adhia fulani, na pia yeye amewekwa korokoroni ama amewekwa faini fulani. Tukishafanya hivyo kama serikali tutakuwa tunaambia ama tutakuwa tunaonyesha kwamba kwa kweli tunasema ukweli. Nilikuwa nacheka mwanzo kwa sababu Cherargei amekuwa akipiga sana Murkomen, lakini sitaki kusema Cherargei amekuwa akipiga Murkomen kwa sababu mimi nilichaguliwa mnamo 2022. Wao wenyewe walikuwa na issue zao kitambo, lakini hata na hivyo yule Cherargei kujitokeleza kuongea at times huwa anakumbusha wale ambao wako kwa ofisi ya kwamba mnafaa kufanya hili na hili. Kwenye tu ni la tatizo ni kwamba Cherargei akaenda kuongea naye Murkomen anajitokelezea anaanza kumjibu. Kule kujipishana Katika upande wa executive na katika upande wa legislation, ndio raia wanatuona sisi wenyewe kama viongozi na ambao wanahudumu katika upande wa executive ya kwamba sisi hatuko sincere. Kuna lile janga lilitokelezea kule Angata Baragoi na CS Murkomen akawa wa kwanza kuweza kucomment na akasema wale vijana walikuwa wahalifu. Yeye mwenyewe hakungoja kwanza kupata ni nini shida ilikuwa kule, hadi tukaenda kutuliza watu, kwa sababu walikuwa wanasema serikali haifanyi kazi. Na kwa nini serikali haifanyi kazi? Kwa sababu Murkomen anasema ya kwamba wale vijana ambao wameenda wakapigana kule walikuwa wahalifu, ili hali ukweli wale watu wa Angata Baragoi walikuwa wanatetea haki yao na shamba lao. Kuzungumza ndio inaweza kufuel mambo na vita. Okay. Tukiweza kupunguza maneno ambayo tunayasema na tuweke katika actions, tutakuwa tunasuluhisha. Huo ndio ukweli.
Naona sasa Mandazi umeanza kuongea. Sasa naona umeanza kuongea. Acha nije kwa Sargon nione kama na wewe pia utatimiza kilio cha wananchi, maana wananchi wanawatizama, wanawajua, na ndio huko wanasema viongozi wetu hawakuambii ukweli.
Kwa ukweli sasa.
Niambie ukweli Sargon.
Okay. Mimi mwanzo ningependa kutoa mfano yangu. Nilipokuwa wakati wa kampeni na tunabishana na hii shida za uhalifu pale nyumbani Maringo, nikawa na tatizo na mwenzangu wa Tiaty, na kwa muda tuliweza kupelekana mbio sana. Sio kwa sababu nilikuwa na mdharau au simpendi, ni kwa sababu ya ile shida ilikuwa. Kwa sababu shida mingi ilikuwa, uhalifu ilikuwa inaangaliliwa kuwa inatoka upande yake pale Tiaty. Lakini Bwana Rashid, hakuna mshindi kwa vita. No one is a winner at war or in war. Wale ambao wanapigana wanapata shida pia, kwa sababu kule hakutakuwa na waegezaji ambao wanaweza fika pale, hakuna usalama hata kwa wenyewe wenzao pale nyumbani, ambao hata unapata wamama wanakosa kufika hospitalini kujifungua. Hakuna maendeleo itafanyika pale. Kwa sababu gani? Kila mtu anaogopa kwenda kwao. Na upande huu kuna kisasi ambao kila mtu anasikia vibaya, anaisikia kuwa kama sio wale ambao wanatoka upande ile au jamii ambao wanatuua, sisi hatungekuwa hivi vile tuko hivi, hatukuwa na uchungu, maisha yetu ingekuwa ngumu na kadhalika. Nikaangalia kuwa hata serikali ikijaribu sana, mimi na mwenzangu tulikuwa na mabishano kwa muda, lakini wakati wananchi waliamua na serikali itusaidia. Nashukuru sana naibu wa rais Kindiki. Na Kindiki alikuwa na mpangilio yake ya kufanya kazi. Pengine kwa muda nikipata ndaweza kueleza Mheshimiwa Murkomen aweze kuchukua nafasi na aongee kidogo na mwenzake Kindiki. Na sisemi Murkomen pande yake afanye. Unajua kila mtu ako na njia yake ya mtindo wake ya kutatua kazi na kufanya kazi.
Mtindo wake wa kazi.
Ukiangalia kulikuwa na ile msukumo sana ya kumaliza ile uhalifu, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wanafanya kazi walikuwa au wahalifu walikuwa wamechoka. Umeibia huyu hadi umeibia mwenzako nyumbani au umeibia hata kwenu. So ilikuwa imefika hata wale ambao wako nyumbani wanajua huyu akikuja tu sisi wenyewe tunamaliza kabla serikali impate. Ya pili, nataka kusema ukweli. Wananchi wanasema sisi hatusemi. Lakini ule ambao mhalifu aliua Padri Alois, wananchi wanamjua ama hawamjui?
Father Alois.
Wanamjua hadi kwa jina. Lakini serikali imehangaika ikitafuta, ikijua kuwa wananchi kila mtu ukimpata wananyamaza. Kesho hiyo
Ni mnajua, wanajua kwa jina waliwaambia.
wananchi wanajua vizuri, lakini kwa sababu wako na vile wana protect, kwa sababu wako na njia yao ya malalamishi. Serikali mnatumiza upande hii kwa sababu ya hivi na hivi. Na yote inakuwa ni kisasi ambao tumeikalia kama jamii. Unajua mwenzako ameua, unanyamaza. Kesho anauliwa mwenzake, unanyamaza. Wewe mwenyewe unakuja kuuliwa, unasema ni ule. So ile shida ambayo ziko, hata kama mimi ni kiongozi nikiwa Nairobi leo watu wapigane katikati ya Tiaty, nikiwa mjumbe yao, kitu ya kwanza ni waheshimiwa watusaidie. Lakini mimi siko huko, Hao wenyewe walijua kuna watu waliamka asubuhi, kuna wale wahalifu wanajuana na jamii wanajua. Wacha tuseme ukweli. Iwapo mimi nitasimama na niseme nataka chief wa eneo fulani, naibu wa chief, mzee wa mtaa, ule kamati, watueleze ni nani alifanya hivyo.
Naam.
Kwa siku moja ninaweza jua. Shida moja ni kwamba katika sheria ya Kenya, hata nikichukua mtu nimweke leo na nimvute niweke kwa kotini kwa masaa 24, kama hakuna mtu amejitokeza kusema ni huyo aliua ule, kama tuseme sasa tuchukue ile mhalifu, tuna sisi kama viongozi tuseme ule kijana
Lakini hakuna walalamikaji watakojua.
lakini hakuna mlalamishi, mimi nitafanya nini?
Naam.
Kesho mimi nalaumiwa kuwa kazi yako ni kuja kuchukua, kama viongozi mnakuja kuchochea watu, na hao wenyewe ndio wamesema nini ni ule. Mimi nikichukua hatua, serikali pia, kotini pia inamuondoa. Na akifika nyumbani, wale ambao wamejua walisikia uchungu ya ule padri kwa mfano alipouliwa, watafanya retaliation. So shida ni nini? Shida ni sisi wote kwa pamoja, kuanzia serikali kuu, serikali ya kaunti, mahakama na jamii, ili tusione kama nimesema tu kwa mfano leo watu wapigane eneo la Harabal kwa mfano, ambao kwa muda imekuwa imetulia.
Kwa pamoja. Naam. Naam. Naam.
Mimi nitapigiwa simu wa kwanza, nyinyi viongozi, na kwanza wanaenda mtandao, viongozi mumelegea, hamna haja na sisi. Lakini jana usiku hao wahalifu wakipanga au juzi wakiwa wanaanza kufanya hizo mahalifu, mlikuwa mnaijua. Kwa mfano hii ya Baragoi kwa mfano.
Naam.
Baragoi shida ilikuwa shamba. Shida ya shamba ilikuwa inajulikana kwa muda. Lakini wakati shida ilipotokea, polisi wakiwa hapo, sasa kitu ya kwanza ni kulaumu. Na mtu ya kwanza anaulizwa kiongozi. Kiongozi, sisi pia tumeanza kuwa na shida kwa sababu wananchi hatuelewi wanataka nini, unawasaidia upande hii, wanalalamika upande hii. So sisi wote lazima tukae chini atukubaliane. Nataka kuambia Rashid, viongozi wa Rift Valley, sisi wote, haifai kiongozi kwa Nandi amuadhibu au amuongeleshe mwenzake kupitia runinga na ilhali ako na uwezo ya kwenda kumuongelesha kwa ofisi.
Naam.
Kabisa.
What is the point? Wewe uende kwa ofisi huko uonekane kwa runinga ukimpasha mwenzako, na wewe mwenyewe unajua huyu ni rafiki yako, mkikutana pale corridors ama mkutana mnacheka pamoja, mnacheka na mnajuana kwa vilemba.
Ufurahishe. Mnacheka, mnasalamiana.
Lakini sasa kwa huko, kwa sababu unataka kuonekana wewe ni mshabiki ama kujitoa na kujionyesha kuwa unaweza ongea zaidi, lakini uangalii ile shida ambayo wale ambao wanaumia wanapitia.
Sema kitu bila shaka mtazamaji, mimi nafurahi sana kwa watazamaji, maanake viongozi wameanza kuzungumza sasa na inaonekana kwamba walikuwa wanaanza kuzungumza. Kuna kitu umezungumza Sargon, alafu nikaona pia vile vile Gideon kwa anaitikia. Nataka kuna mapumziko, nikaona nataka kuitikia kwa ndio au la. Umesema yule ambaye anadaiwa ama anaaminika kummaliza anajulikana, nyinyi na wewe pia ukaitikia, kwa pia unamjua.
Mimi simjui, mimi sitoki huko. Tunasema tu kwamba sikiza Rashid.
Naam.
Wakati tulikuwa pale
Unajua nauliza swali kwa sababu gani? Kama mna fununu yani nani?
tuna fununu.
Naamini kwamba hizo taarifa ni vizuri zikipelekewa katika vyombo vya usalama ili tusaidie. Kwa sababu huenda kawa labda kusaidia tu kidogo, huenda kawa wananchi wanajua lakini wanaogopa kwamba nikisema, je, nitakuwa usalama wangu nitahakikishiwa?
Wakati tulikuwa,
Kwa sababu nafikiri hicho ndio kitu ambacho kwa anamaanisha Sargon kwamba tuwe na namna ambao hata wale ambao wanakuwa whistleblowers, wale ambao wanakuja kusema pia nao kesho wasiondoka akaambiwa kwamba Rashidi alikuja akasema. Ikiwa hivyo wengi wataogopa kujitokeza.
unajua tulifanya barasa pale wakati hii kitendo ilifanyika. Hiyo ilikuwa Jumapili, baada ya kitendo hicho ifanyike Jumamosi. Tukafanya barasa pale Chesongoch. Na Bishop alikuwa, Bishop wa Catholic Kimengich alikuwa, viongozi wote wa Elgeyo Marakwet tulikuwa pale, walinda usalama walikuwa, Deputy IG Lagat alikuwa.
Naam.
Na tukazungumza, tukazungumza, tukazungumza. Baada ya hiyo mazungumzo yote, jamii ya huko ikasema mtupatie siku ngapi? 3. Tutawapatia yule ambaye aliwafadha. Ndio maana sisi tunasema wanaijua, si eti kwamba sisi tunajua ni nani, lakini jamii inajua.
Lakini wenyewe wanasema tutarudi tuzungumze kwa kirefu zaidi na pia tuweze kupata maoni, alafu baadaye tutakuja tuangalie hoja moja baada ya kumalizia ambayo ameizungumza Sargon kwamba ni suluhisho, kwamba Kama eneo lile nimeweza kumnukuu baadaye kwamba hamna barabara, hamna maji, ni sehemu ambazo zina madini. Ikiwa maendeleo hayatakuwa hayapatikani maeneo yale, basi itakuwa ni vigumu sana kutatua tatizo la usalama maeneo yale.
Kabisa.
Na kuna mtu akatuma jumbe akasema sasa kama wao ni serikali pia nao hawana barabara na maji, je sisi? Lakini nikasema sitalijibu mimi, nitakuwa nawapa nafasi nyinyi wenyewe muweze kulijibu baada ya muda usio. Mimi naamini pia mimi ni serikali, lakini wananchi wanasema hawa ndio serikali. Kuna mengi baada ya muda usio.
Kila mtu ni serikali.